E bana, TUMEPOKEA TAARIFA ya kusikitisha sana muda huu, taarifa ya kuumiza, taarifa ya kuvunja moyo kabisa kutoka Konde Gang. Hii inamuhusu Ibraah Konde Gang ambaye tunajua ni Chinga Boy, kijana msanii wa kwanza kuwa signed under Konde Gang, ambaye ni mdogo wake kabisa Harmonize kimuziki. Taarifa mbaya ni juu ya tour yake ama show yake kubwa, concert ambayo inaitwa Ibraah Homecoming anayotarajia kuifanya Nangwanda Sijaona mapema mwishoni mwa mwezi huu. Sasa Ibraah, taarifa mbaya kuhusu yeye ni kutokana na show hiyo ambayo kwa namna moja ama nyingine taarifa iliyotufikia inahitaji moyo sana kuipokea. Ni taarifa ambayo inahitaji moyo wa ziada sana kuielewa. Ibraah sijui atakuwa katika wakati gani, lakini ndo hivyo, imeshatokea tayari. Ni show ambayo ilitarajiwa kufanyika Mtwara, katika uwanja wa Nangwanda Sijaona, tena kwa kiingilio cha bei rahisi kabisa 3,000, ambako watu kibao walialikwa hapo, mastaa kibao wametajwa kuwepo, ikiwemo watangazaji, wasanii, lakini pia na baadhi ya watu wanaohusika na muziki wetu kwa namna moja ama nyingine. Baadhi ya makampuni yaliyotia mkono hapo, kwa mfano E-Media ikiwemo ETV pamoja na EFM, Swahili Water, Smart Gin, ni watu ambao tayari wameshatia mkono katika show hiyo. So wadhamini ni wengi, ni wengi sana ambao tayari wameshatia mkono katika show hiyo, lakini kwa bahati mbaya zaidi ndo taarifa mbaya kama hii inaenda kutokea kwa upande wa Ibraah. Inavunja sana moyo kwa vijana ambao ndo kwanza wanakuja, vijana ambao wanajaribu kuwaonyesha Watanzania kwamba na wao wanaweza, vijana ambao wanajaribu kujitoa kwa namna moja ama nyingine kuupeleka mbali zaidi muziki wao. Mambo kama haya yanapojitokeza kuwakatisha tamaa huwa yanaua sana muziki. Of course Ibraah alishatangaza concert yake muda mrefu tangu tu alipotoka Marekani na kushuka Bongo. Alishatamka kwamba atakuwa na hiyo homecoming, lakini pia ilishatangazwa kabla hata hajaondoka Marekani, kitu ambacho kingewafanya wasanii wengi sana kujiandaa vema, wale ambao tayari walikuwa approached. Lakini katika kipindi hiki hiki ambacho anatarajia kufanya hiyo concert, ndo chokochoko zingine zinajitokeza kama hizi. Kwa mfano habari hizi zina trend ni ya kaka yake Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, inamficha kabisa na kumpoteza katika ramani ya game. Lakini kubwa zaidi ni juu ya mwitikio wa wasanii ambao ameshawaalika, ambao ameshazungumza kwamba watakuwepo. Kwa mfano baadhi ya wasanii tu ambao watakuwepo, kuna Country Wiz, Country Boy huyu kutoka hapo hapo, kuna H Baba, kuna Stan Bakora, kuna Official Nai, au ni baadhi ya wasanii ambao watakuwepo Mtwara. Kuna Barnaba Classic, kuna Angela, kuna Lina, kuna Ibraah mwenyewe, kuna Akili, kuna Chidi, kuna Ambalulu. Hawa ni baadhi ya wasanii ambao tayari imekuwa confirmed watakuwepo katika show. Lakini kuna Dulla Makabila, of course naye atakuwepo, ni miongoni mwa wasanii ambao tayari wameshatajwa. Lakini kwenye baadhi ya watu maarufu ambao wao si wasanii, kuna mtangazaji Jonijo, huu ni kutoka E Media, yani maanisha EFM pamoja na ETV. Lakini pia kuna Mwijaku, huyu tunajua anatoka Clouds FM. Kuna Dr. Kumbuka naye atakuwepo, ni miongoni mwa watu maarufu ambao watashiriki katika hiyo homecoming. Sasa kwa bahati mbaya zaidi ni kwamba asilimia kubwa ya wasanii wote ambao Ibraah amewaalika kwenye show wote hawaonyeshi support either ya kuposti au kuonyesha kweli wako pamoja na Ibraah. Sasa kwa bahati mbaya zaidi Ibraah amejikuta matatani mara baada ya kuonekana ishu kubwa ambayo ina trend mjini saizi ni ya kaka yake. Tunajua Ibraah amefanyiwa interview nyingi sana akizungumzia issue ya Diamond Platnumz pamoja na Kaka yake Harmonize. Yeye amesema always yuko upande wa Harmonize na yeye sio mtu wa kuzungumza sana, ila muda mwingine alikuwa akizungumza watu wanamchukulia vibaya. Kwa mfano alishawahi kumjibu Rayvanny, watu walimchukulia vibaya, lakini anasema hapo ndipo watu wanatakiwa wajue, wafahamu kwamba ni kwa namna gani mtu anapokuwa attacked, afu wewe unajua siri nyingi na mtu huyo azungumzi, afu unaona kila siku anaonewa, ni kwa namna gani ambavyo moyo huo unauma. So Ibraah alizungumza kwa uchungu kabisa kwamba hakumwataki Rayvanny kwa ubaya, na anajua Rayvanny ni mtu ambaye yuko poa, na anasema mpaka saizi wako poa, yalishaisha. Of course ilikuwa ni mihemko tu ya kawaida, lakini inayoumiza ni kwamba anaenda kufanya tour, ameenda kufanya show, anaenda kufanya concert nyumbani. Support kubwa tulitegemea itoke kwa Harmonize mwenyewe ambaye of course amepost kwamba support watu waende Mtwara wakutane, kutakuwa na wasanii kibao. Lakini vipi wasanii ambao wamekuwa invited, wameonyesha ushirikiano yoyote? Vipi akina Barnaba, akina Mbalulu, akina nani wameposti chochote? Zaidi ya wasanii tu wa Singeli akiwemo akina Dula ndio ambao wameconfirm uwepo wao huko. Huenda kina Jonijo ni rahisi kuwepo kwa sababu tayari hii media ni miongoni mwa media ambayo inamkumbatia Harmonize. Tunajua kabisa Bongo hapa kwamba Wasafi inamkumbatia Diamond Platnumz ambaye ndiye bosi wa kituo hicho, lakini pia Clouds imeshamkumbatia Ali Kiba, Ali Salehe Kiba, King Kiba, mtoto wa Kariakoo. Wakati huku E Media wao wanajaribu kwenda na Harmonize, mtoto wa Mtwara, kijana wa Kimakonde ambaye naye kamshika Makonde mwenzie Ibraah Chinga Boy ambaye anaenda kufanya show nyumbani, lakini support imekuwa ndogo sana. Kuna jambo la kujifunza hapa kwa upande wa wasanii wetu. Imekuwa ama imezoeleka kuona muda mwingi ama mara nyingi wasanii wakilalamika kwamba hakuna support ambayo huwa wanapewa kutoka kwa kaka zao. Support ni ndogo sana ambayo wamekuwa wakipatiwa na kaka zao, jambo ambalo si rafiki sana, jambo ambalo si nzuri sana kwa maendeleo ya muziki wetu. Katika hali ya kawaida, hebu tujiulize, kama tunashindwa kuwapa nafasi wadogo wanaokuja saizi, Bongo Flava yetu inaenda wapi? Nini kinaenda kutokea baadaye? Ni jambo gani ambalo linaenda kuwa kubwa zaidi kwenye upande wa muziki wetu? Tracing back, tukikumbuka kipindi ambacho akina Fande Sele wanafanya music, akina Professor J, akina Ulama Solo Thang, akina vijana wengi kidogo kutoka Morogoro, akina FQ, kulikuwa na ushirikiano sawa, kulikuwa na ushindani wa hizi mobs, kwa mfano East Coast na watoto wa Temeke, kikosi cha Mizinga labda na River Camp Soldiers na Kotunako Soldiers na River Camp ambao saizi wanajiita weusi. Kulikuwa na ushindani mkubwa sana, lakini si kutosapotiana, wakiona huyu ngoma ametoa hii na sisi tunaachia ngoma, hivyo ndo ushindani ulikuwepo. Lakini saizi inafikia hatua vijana wengi wamekuwa na kukunjiana sana, regardless yupo kwenye lebo au haupo kwenye lebo, kukunjiana ni kwingi sana. Sasa msanii kama huyu ambaye anahitaji support kutoka kwa kaka zake, kwa wenzie, wasanii wenzie, lakini anakwama kwa issue kaa hizi hapa. Unahisi tunaenda wapi wa Tanzania? Wewe nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji juu ya hiki ambacho kimemkuta Ibraah? Tarehe zimeshafika, tarehe 27 tu hapo anaenda kuwa na concert kwao, lakini support imekuwa ndogo sana. Wewe unazungumziaje? Je, tamasha litafana? Na unazungumzia vipi tabia za wasanii kukunjiana? Dondosha comment yako hapo nasi tutajibu moja kwa moja. Mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapa Hatua TV. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu pamoja na kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Mpaka muda wakati tutapokutana muda mwingine wa updates, Hatua TV with you everywhere.